Karibu sana mwanafamilia wa 69 Media. Tutogero Sami Baby, karibu sana. Na moja kati ya story ambayo ina trend mtandaoni ni kuhusiana na Dogo Sergeant kutoa thank you rasmi kwa Wana Man Gang, na hii ni lebo ambayo ilikuwa iko pamoja na Chino Wana Man. Dogo Sergeant aliingia kwenye lebo hiyo siku chache zilizopita na ni mwaka huu huu, lakini ikiwa ni baada ya kutengana na Dogo Paten ambao walikuwa wakifanya vizuri kwenye muziki wa Singeli. Lakini sasa story ni kwamba rasmi Dogo Sergeant ametoka kwa Chino Gang ama Chino Wana Man ama Wana Man Gang, na imeleta mshangao na kujiuliza shida ni nini kwa Dogo Sergeant katoka huko, ama salio linazingua ama masuala mazima ya pesa hapa na pale. Tunafahamu wasanii wengi kwenye lebo wanalalamika, wanapigwa pesa ama wananyonywa kazi zao. Sasa haijajulikana kwa Dogo Sergeant kwa nini katoka kwenye lebo hii ya Wana Man Gang. Lakini mbali na hilo, Chino amekuja akazungumzia swala hilo kuhusiana na story hiyo ambayo inaendelea huko mitandaoni. Na Chino kuna maneno ambayo aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akasema, da, ukweli unaweza ukawa na roho nzuri lakini bado binadamu wakakufanyia roho mbaya. Da, siamini mdogo wangu kwa yote aliyokufanyia, umeamua kufanya kitu kama hiki. Kweli mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana maudhi. Haya ni maneno ambayo ameandika Chino mara baada ya Sergeant kujitangaza kwamba amejitoa rasmi kwenye lebo hiyo ya Wana Man Gang, na hii bado inaendelea kuweka mshangao, huenda kuna jambo kubwa ambalo limefanyika kati yao hawa wawili, ndio maana Sergeant ametoka huko, ama shida ni nini? Na kupitia yale maelezo ambayo ameandika Chino Wana Man na nimekusomea hapa, utajiuliza mara mbili mbili, hawa watu huenda wamegombana na kitu kikubwa ama kuna tatizo gani ambalo limeingia kati yao. Na maneno haya nitayarudia tena ambayo ameandika Chino, da, ukweli unaweza ukawa na roho nzuri lakini bado binadamu akakufanyia roho mbaya. Siamini mdogo wangu kwa yote unakufanyia, umeamua kufanya kitu kama hiki. Kweli mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana maudhi. Hii sio mara ya kwanza kwa wasanii kuingia kwenye lebo na kujitoa. Tumeona wasanii wengi wajitoa kwenye lebo, huenda wengine pia wanatoka kwenye kwa makubaliano ama wengine pia wanatoka kwa ubaya. Tumeona pia wasanii wa WCB wengi wametoka vizuri, kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Rich Mavoko, kina Lava Lava, lakini tulimuona hata Ibra akitoka kwenye Konde Gang, lakini pia sio Ibra tu, Angel pia akitoka kwenye Konde Gang na wasanii wengine kupitia lebo zingine kama lebo ya King Music, pia kuna wasanii ambao wamejitoa ama wametoka wenyewe. Kwa hivyo hii ni kawaida sana kwenye soko la muziki kwa msanii akiona mambo hayaelewi kwenye lebo akaamua kujitoa, aidha kwa makubaliano ama kutokuwa na makubaliano, kwa kuvunja mkataba ama kutakiwa kulipa pesa nyingine. Ni hilo tumekusogezea hapa upate kufahamu kuhusiana na Wana Man Gang, gang ambayo bwana inafanya vizuri kwenye mziki, tuseme tuna ukweli. Mimi ni Sami Baby, lakini kubwa zaidi subscribe, bonyeza alama ya kengele uwe familia bora kabisa. Lakini pia kule Instagram tunapatikana kama 69 Media TZ, TikTok pia 69 Media TZ. Till next time, bye bye. Na mimi niko hapa kusogezea story moko ambazo zinaendelea mtandaoni, hususan entertainment, lakini 69 Media TZ, the home of entertainment.